Si ndio jana imetangazwa jana?
Kwa sababu nimesikia unasema sio mchezo
Wewe tumesema sio mchezo kwa sababu iko kafu hii.
Kwa sababu iko kafu ile michuano ya kafu unajua
Iko kafu hii.
Lakini nakuuliza, Singida Fountain Gate umewahi kuiona?
ni si jina tu imebadilika, lakini kabla si ilikuwa Big Stars.
Wewe umewahi maana yake wewe unaweza kuona mpaka future.
Mimi niliona Big Stars. Kwa hiyo kwa kubadilika jina inawezekana wakatepeta.
Wewe umeshaiona Singida Fountain Gate? Umewahi kuiona wanaupiga mwingi?
Sijaiona hapo kweli. Baba, hiyo siwezi kusema bado.
Lakini Maulid tumsaidie tu Oscar. Kwani ambao wanacheza Singida Fountain Gate ni nani? Si wachezaji wale wale.
Ndio maana nimeuliza Singida Fountain Gate, wewe umewahi kuiona mwanangu?
Imebadilika jina tu.
Labda lakini management pia imebadilika bwana hii.
Ni jina tu limebadilika. Management, lakini wachezaji ni wale wale Maulid.
Lakini hata kwenye ile logo neno Big Star
Na logo vipi?
Hey, imebadilika.
Ile Big Stars ndio imetoka.
ipo kwenye logo ipo, kwenye logo ipo.
Ipo.
Maana unaposema Singida Fountain Gate sio mchezo, inabidi nikuulize labda uliwahi kushuhudia fainali yao moja.
Sasa bana.
Yaani ile Big Stars ndio imekuwa slogan.
Ile Big Stars ndio imekuwa slogan yao.
Ndio imekuwa slogan.
Kama daima mbele.
Kama daima mbele.
Sasa Ali Kamwe pia amezungumzia swala la Mayele. Na Mayele naye unajua anatajwa, Mayele anatajwa na nimeona vilabu kadha barani Afrika, miongoni mwao ni Mamelodi Sundowns.
Hatima yake.
Bwana Ali Kamwe na hili likoje?
Fiston Kalala Mayele situation yake ni tofauti na tunachokizungumza hapo cha Profesa Nabi. Profesa Nabi mkataba wake ulimalizika na klabu ikawa inafanya mazungumzo ya kumpa mkataba mpya. Fiston Kalala Mayele bado ana mkataba wa mwaka mmoja na klabu ya Young Africans. Si mchezaji ambaye yupo katika position ya ambayo amefika Profesa Nabi, yeye bado ana mkataba mwaka mmoja. Kuhusu Mayele, maana yake alikuja hapo rais wa klabu ya Young Africans na alikuwa very clear, klabu bado mkataba na Mayele, lakini ikitokea klabu nyingine ikamhitaji mchezaji na mchezaji mwenyewe akasema kwamba klabu ifanye biashara ya kumuuza, klabu itaangalia mambo makubwa matatu. Kwanza, tutamshawishi aendelee kubakia, aidha amalizie mkataba wake au aongeze mkataba mwingine kwa ofa ambayo tutampatia. Tukiona imekuwa ngumu, klabu itasikiliza hiyo ofa itakayokuja, tukiwa ni ofa ambayo ina maslahi mazuri kwa klabu kwa kuzingatia thamani ambayo tumempatia Fiston Kalala Mayele, klabu itakwenda kufanya biashara, alafu tutaingia kwenye phase ya tatu ya kutafuta replacement sahihi sasa ya huyo mchezaji. Kwa hiyo kwa sasa hivi situation ya Mayele ni mchezaji wa Young Africans mwenye mkataba wa mwaka mmoja bado, ipo majukumu yake ya timu ya taifa. Klabu atarejea kwa ajili ya mazungumzo sasa ya either ku extend contract yake kwa maana ya kuongeza mkataba au kama kuna ofa ambayo imekuja na yeye akaithibitisha, klabu itakwenda kuangalia thamani ya ofa kwa maslahi mapana ya klabu, then itakwenda kwenye kutafuta right replacement ya huyo mchezaji. Kwa hiyo situation ya Mayele mpaka sasa hivi imebakia kwenye hali hiyo.
Bwana Ali Kamwe huyu bwana. Swala la Mayele nalo bado kiporo.
Kizungumkuti.
Kizungumkuti. Wewe ulisema una tetesi. Baadaye
Sina za Mayele, nilikuwa na za
ulikuwa na za kaze.
kazi. Yes.
Maana wewe una
Labda Oscar ana tetesi za Mayele.
Bwana, mimi sina tetesi.
tetesi za Bwana Jobo, na wewe una tetesi zozote? Maana na wewe Jobo unapita za Mayele.
Za Mayele.
Za Fiston.
Kalala.
Fiston bwana ni ngumu kumbakisha.
Ni ngumu eh? Kuba.
Unajua mimi nilikuwa natazamia hichi kitu. Mchezaji akishakuwa na msimu bora kama aliyokuwa nao Fiston, kumbakisha ni jambo gumu sana. Unajua mchezaji akifanya vizuri ndani, unaweza ukasema una possibility kubwa ya watu kuto kumuona, itahitajika nguvu ya ziada mpaka watu waje wamuone, washawishike. Wengine atasema labda ligi ya Tanzania huko na vitu kama. Lakini kwa performance yake kwenye michuano ya CAF pale watu wamemwangalia vizuri zaidi. Twitter ulikuwa ukienda hususan baada ya mechi dhidi ya Marumo, mashabiki wengi sana wa Kaizer wamekuwa wakishinikiza Kaizer kumsajili. Umeelewa eh?
Lete hiyo, lete huyo.
Lakini pia kuna interest ya kutoka Mamelodi kama ambavyo kumezungumza.
Ndio.
Interest ni nyingi. Kumbakisha Fiston kutahitaji mawili. Japo ana mkataba mwaka mmoja. Kutahitaji mawili. Ni either Yanga kumboreshea maslahi kwa wakati huu ambao labda huenda haikuwa ndani ya mipango yao, lakini pia Sijui nini kita twist mind yake, lakini the offers tayari ziko mezani kwake. Kwa hiyo kumbakisha kutahitaji Yanga kuboresha maslahi yake sasa hivi.
Aha.
Kwa hiyo tunavyozungumza dirisha hili halipaswi kuisha.
Hivi tunavyozungumza.
Yaani Fiston hapaswi kuanza msimu mpya, yani ambao ndio unakuwa mwaka wake wa mwisho wa mkataba akiwa hajaboreshewa maslahi au hajaongeza mkataba. Na kuboreshewa maslahi maana yake ni kuongeza mkataba, kwa sababu hatuwezi tukakuboreshea maslahi kwenye mkataba ambao tulisha negotiate tayari.
Ah.
Kwa hiyo ni either tunakuboreshea maslahi with top up ya mkataba wa mwaka mmoja mbele yake.
Tushakubaliana.
Kwa badala ya kuwa na mmoja utakuwa na miwili, ila maboresho ya maslahi yako yanaanza sasa mpaka mkataba, mpaka mwaka huo utakaofuatia pia vile vile. Kwa hiyo kuna kazi kubwa sana ya kumbakisha. Lakini sasa kwa sababu mpira ni biashara, hapo napo linaweza likaja swala la ofa mezani ambayo huwezi kuizuia. Kwa sababu huwezi kuimatch. Kwa hiyo unaona ni bora kumwachia mchezaji aende na pesa utakayoipata kama club.
Na unaweza ukamzuia safari hii akakubali kwa sababu tuna mkataba naye, mwakani akaondoka bure.
Na yes, ni ngumu Maulid, ni ngumu Maulid.
Pia ni ngumu hiyo.
Ni ngumu sana kwa sababu mwaka mmoja uliobaki na ofa zinazokuja kama ni kubwa, kumbakisha mchezaji huyo ni ngumu, kwa sababu kwanza utakuwa unambakisha mchezaji ambaye moyo na akili haviko hapa.
Lakini haviko tena.
Performance yake next season inaweza ikawa sio sahihi tena.
Sio sawa.
Kwa hiyo unaweza ukapokea kama ofa ni nzuri, ukaleta wachezaji wengine ambao watakuwa na mahitaji au na uhitaji wa kuitumikia hiyo club, kuitumia pia kama platform.
Mimi nafikiri.
Mtazamo wangu ni kwamba iwapo itatokea Yanga akampoteza Fiston, sio mchezaji ambaye anaweza akawa replaced na mchezaji mmoja. Kwa nature ya budget tunazozitumiaga na wachezaji ambao tunawapata, mimi naweza nikasema kwamba hata Yanga wenyewe wakati wanamsajili Mayele hawakujua kama wanapata mchezaji wa namna hii.
Ah.
Utakuwa unakubaliana na hicho Oscar?
Hawakujua.
Na hata ujio wake ulikuwa ni ujio fulani ambao haukuwa na mshtuko.
Ujio wake ulifunikwa na Makambo.
Yeah.
Mimi nakubaliana na anachokisema George Job. Na Fiston Mayele msimu huu ndio amekuwa kwenye kiwango bora zaidi katika karia yake yote. Kuwa kwenye kiwango hiki ambacho Fiston Mayele amekionyesha msimu huu. Kuna riski nyingine ambayo naiona na hasa kwa Fiston Mayele mwenyewe. Jaribu kuvuta kumbukumbu ya wachezaji wengi wa kigeni na wazawa ambao wamecheza kwenye ligi ya Tanzania na kupata mafanikio makubwa wanapotoka. Performance yao inakwenda kuwaje? Na Fiston Mayele sio mtoto mdogo pia.
Yeah.
Yule ni mtu mzima.
Ndio.
Anaanzia miaka 27 na kuendelea, tena ya Kiafrika.
Na kuendelea.
Ndio.
Unanielewa? Kwa hiyo kwa mchezaji ambaye amefika kwenye umri huo ndio anakuwa na performance ya juu hii ambayo tumeiona, ni gambling pia kubwa hata kwa vilabu kama Mamelodi Sundowns, Kaizer Chiefs kuweza kumsaini mchezaji mwenye weight hii, kwa sababu haupati assurance ya moja kwa moja.
Hii.
Of course, usajili wa wachezaji siku zote huwa ni gambling, lakini sometimes ukitrace history, data, statistics, kuna vitu vingi unaweza ukaviona. Kama inaweza ikaja kwenye mgongo wa maslahi, yanaweza yakawa ni maamuzi mazuri, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa muda mfupi.
Sahihi.
Ukipata green pasture, mahali ambako unaweza ukaenda ukatengeneza maisha, unafanya hayo maamuzi. Lakini kama mchezaji kwenye karia kuitazama, usiamini sana mchezaji ambaye anacheza ligi kuu Tanzania bara, na hasa anapokwenda kaskazini mwa Afrika, Morocco, Tunisia, Algeria, Misri kwenyewe au South Africa. Tukitazama wachezaji wetu ambao walikwenda kule, kina Emmanuel Okwi ambao waliwahi kusumbua sana kule, alivyoenda kule performance yake ilikuwaje?
Shughuli ikaisha.
Kina Clatous Chota Chama miaka hivi karibuni wamekwenda kule, imekuwaje? Kina Louis Miquissone wamekwenda kule, imekuwaje?
Kweli bwana.
Kuna namna nadhani kimtazamo,
Wachezaji wetu wakitoka kwenye ligi yetu hii ambayo tunasema ni bora, lakini wakienda kwenye huko wanaanguka.
yes. So inaweza ikawezekana kwamba kwa sababu watu wengine wameanguka, haitupi taswira ya moja kwa moja kwamba na Fiston Mayele akienda ata drop, lakini ukitazama hizi numbers na records bado hazikai vizuri kwenye mgongo wa karia kuitazama ya mchezaji mwenyewe.
Kwamba naye hata Na hili nilitegemea rais wa takwimu uje nalo, ili kwamba takwimu za wachezaji kutoka ligi ambayo inatajwa ni bora ya Tanzania bara, lakini wakitoka wakienda huko tunakokujua
Tutaziandaa. Tutakuja nazo hapa.
Na kwa Mayele hapo nilikuwa nataka niongezee tu.
Lakini wapo wengine ambao walifanikiwa kama kina Mbwana Ali Samatta kutoka ligi hii.
Yes, na Mbwana
Kwenda kuperform.
Wakina Nonda.
Kina Nonda huko nyuma lakini.
Tutarejea.
yes.
Tunarudi.
Wasafi.
Si ndio jana?